Nakuhitaji Mungu, nakuhitaji Mungu na nguvu zako. Maana niko na Mungu peke yake, kama sina nguvu ni kazi bure. Uko sawa eh? Ndio maana nasema Bwana Yesu asifiwe, ananyoka ananiba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ana Mungu kweli, lakini nguvu za Mungu za kuzuia uchawi hana. Sio maneno nachokwambia. Yaani mtu ana Mungu lakini nguvu ya kuzuia ule uchawi hana. Ana Mungu lakini nguvu ya Mungu hapa hana mtu huyu. Kwa lazima ujue unaweza ukawa na Mungu na ukapigwa.
Amen.
Hautanielewa. Unaweza ukawa unanena kwa lugha na bado mashetani yanakukalia. Unaweza ukawa unaomba lakini hapo hapo kwenye maombi shetani akaja kukuvaa na kwenye maisha yako.
Amen.
Hautanielewa. Wakati akina Petro wako na Yesu kwenye mtumbwi, kwenye meli yao, kwenye sasa niite meli vivo. Wako kwenye meli, wako nani? Na Yesu.
Amina.
Uko sawa? Wewe unamsikia Yesu.
Amen.
Kwenye life, lakini ye wao wako naye. Wako kwenye mtumbwi na Yesu. Na stili mtumbwi unapata shida. Tuko sawa? Kwa kuwa na Mungu ni jambo jingine, lakini kuwa na Mungu plus nguvu zake ni jambo jingine pia.
Amen.
Oh, yo, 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 yo. Ukishakuwa na Mungu tu watakupiga. Watakupiga. Lazima uwe na nguvu pamoja na nguvu, uwe na Mungu pamoja na nguvu zake, ili uweze kushughulikia roho ya mapoza. Twende kwa haraka. Roho ya mapoza ni roho ambayo inasababisha kuleta mapoza kwa mtu binafsi. Hasa kwa Kristo inaanza kushughulika na roho. Unaanza kukosa nguvu za rohoni. Unaanza kuwa mtu wa kawaida. Unaanza kuishi kwa mazoea. Hata kama ulikuwa na muda wa kuamka kuomba, unaacha kuomba. Ulikuwa na muda wa kusema ya leo nataka nisifu tu, ule muda unakosekana. Kwa nini? Ameshaingiza roho ya mapoza adui. Lazima Mungu mtake Mungu na nguvu zake ili ushughulike na hizi roho za mapoza, ili uwe na nguvu ya kumtafuta Mungu wakati wowote. Nilishaambia hivi, kwa mtu yeyote unapoomba ni kulitengeneza jambo lako. Unapofunga na kuomba unatengeneza hiyo biashara. Unapoomba mbele za Bwana unazidi kuomba mume mtaji, unaomba tu unahitaji, lakini kama unaishi ovyo ovyo tu hautaweza kuomba chochote, maana kwenye kuomba kuna maneno. Sisikie amina wewe. Sasa unapokuwa unaomba maana unasema maneno, Mungu wa mbingu na nchi, nijalie maisha mazuri. Unapoomba namna hii, maana ulimwengu rohoni unaanza kuunda, unaanza kutengeneza maisha mazuri. Unaanza kuyaumba. Kuna mikono isiyoonekana damu na nyama inaanza kucreate vitu, inaanza kutengeneza mambo katika ulimwengu wa roho. One day yatapia tu. Ipo siku yatatokea tu. Uko sawa? Kwa hiyo usiache roho ya mapoza shughulika nayo ili uondokane na hali mazoea. Unapoiona unaingia kanisani tabia mazoea. Kanisani ukifika kanisani huna muda wa kuomba. Wenzako wanaomba na kuanza piga mbele kama kunguru. Oh, jua kabisa kuna kapepo kameingia na miguu yake.
Amen.
Kwa sawa eh?
Amen.
Hali ya mapoza ni mbaya, roho ya mapoza. Nimekuja na chumvi iko pale, nitakupa mwenyewe kila mtu.
Amen.
Kwa sawa eh? Na wengine nataka baada ya mkalambe, wengine mwe na nguvu ya kuomba. Wengine na wengine mkilamba mtahara, msiogope kuhara.
Amen.
Ndio mnadeliver vitu vya kipepo.
Amen.
Oh, amekasirika. Bwana asifiwe sana. Kwa nguvu ya giza inapoleta mapoza. Ukisoma andiko nasema wakati ule Elisha alipoonekana katika mji ule, ndipo watu wa mji wakamwendea Elisha, akamwambia Elisha, mji ni mzuri sana, lakini shida iko kwenye maji, na maji haya shida sio kwa wanadamu, sio kwenye mimea. Haya maji kwenye mimea yana shida, lakini maji haya haya akinywa mjamzito, akinywa mtu aliye mzima, lazima aanze kuugua. Elisha tu majibu. Kwa nini? Waliona Elisha ana Mungu na ana nguvu za Mungu.
Amen.